Tofauti ya aliyeweza kesho na aliyefeli kesho ni akili zilizoingia kesho. Anasema hivi, Farao na atafute nani? Mtu wa akili na nini?
Na hekima.
Amweke juu ya nchi ya Misri.
Farao na afanye hivi tena akaweke wasimamizi juu ya nchi.
Unaona? Aweke wasimamizi. Yusufu hakumweleza Farao hawa wasimamizi wakae hapa lini. Kumbuka miaka inayotangulia ni ashibe. Unaweka wasimamizi wa nini wakati tuna kila kitu? Discipline. Hata unapochagua mtaa wa kukaa, kaa kwa sababu ya mtu wa ndani, sio mtu wa nje. Nisikilize, utanielewa. Kupenda kukaa sehemu hafifu hakukufanyi kuwa mtu wa budget. Train the inner person kutafuta zaidi. Train in your life to motivate the inner man kuwa na restless. Challenge yourself, raise bar for yourself. Jilipishe kodi kubwa and make sure you save money for yourself. Maana yake nini? You need to increase your income.